Kwao.
Okay.
Na shida na kwao.
Una shida na kwao. Kwani pale ambapo nilikuonyesha pale uliwakuta?
Bana niwakuta.
Ehe.
Kama kipigo. Niwatembezea.
Wacha we.
Unanielewa?
Hiyo ndo nzuri. Hebu nipe tano.
Hiyo imekaa. Sasa Nimeplan hivi.
Hapo sawa.
Nifahamu nyumbani kwao.
Nyumbani kwao. Hata usiwe na shaka, umeshapafahamu.
Maana nikienda ukatishia pale, ataachana na dadangu mfuatilie.
Kweli kabisa, nakwambia uwa chinja.
Wewe subiri.
Tenganisha kiwiliwili na kichwa.
Nikamwambia achana na dada yangu.
Kang'ang'anizi kale.
Achana na dada yangu,
Nikakupe au nika kitu gani kale hata sikaelewi.
Wewe cha kufanya nielekeze nyumbani kwao.
Umeniteka mama, natamani kukwambia ujue I love you, I love Kopa nime fall in love. I love you, yeah, I love. Nasaka mahela twende nyumbani. I L O V U. Nisipokupenda ndampenda nani? I L O V U. Wewe ndo uko moyoni mama.
Hata sikaelewi.
Wewe cha kufanya nielekeze nyumbani kwao.
Sawa. Afu baadaye nitarudi. Tulia hapa. Hapa hapa. Mimi siendi kufikisha kule kama nilivyokuambia njiani. Nataka nikuonyeshe hapa.
Kwa tumefika.
Maana tumeshafika. Unaona kale ka nyumba kale? Kaona kale?
Aka hapa.
Hako hako.
Aka kafupi kafupi.
Hako hako kwenye dirisha lile lile.
Okay, pale mazingira wanaishi na nani na nani?
Pale. Pale wanaishi kiuchizi tu pale.
Okay.
Yaani ni yako hako kwa vijana. Labda na dada yake tu. Kadada kake kenyewe ni kadogo sana, ni kadogo. Wakuta wako pale pale, ukifika pale utawakuta tu.
Basi poa bwana Pasco.
Haya, fanya kweli.
Shukrani bwana.
Nakuelewa.
Wewe ngoja.
Kama kawa.
Unanielewa?
Poa jembe.
Poa.
Ngoja wakakauwe sasa.
Kaka, simu yako imenishitua. Sasa moja nikimbie mara moja nikamsikilize kaka, sijui kama anasemaje.
Ni kweli kabisa na usishituke. Yaani ninachokupendea ni kitu kimoja tu. Yaani ukisikia tu wito unakimbia. Ndio nikamsikilize kaka.
Ndiyo.
Ni kweli, kwa kweli najivunia kuwa na wewe dada yangu.
Waswahili wanasema sikia wito katane.
Ni kweli. Ila ninachojivunia, najivunia kuwa na wewe dada. Lakini kuna taarifa fulani ambayo wamenitumia kwamba kuna ugeni hapa leo. Ugeni huo
Hodi.
Karibu.
Asante. Habari za hapo?
Salama. Karibu ndani.
Asante. Umo siingii. Wewe ndo mdogo wake na Michael?
Wewe kuna Ndio.
Sasa hapa nimekuja kwa nia nzuri au njema. Kuhusu unanifahamu lakini?
Hapana, sikufahamu.
Unifahamu. Nimejia kwa ajili ya Michael. Michael alichokoza roho yangu sana kugusa pabaya. Unajua amegusa wapi? Amegusa dada yangu. Na nimeshamuelekeza kwamba achana na dada yangu. Ndio huo afadhali wake wa maisha mazuri. Akianza kuniletea mambo yake ya kihuni na mkuta mazingira fulani wapo na sisteri, utakachomfanyia utampoteza kaka yako.
Kwani haina kuhusu nini? Wale wanapendana, waache.
Wanapendana? Sasa mwambie Michael nilichomfanyia kitakuwa zaidi ya mara mbili yake.
Aha. Kumbe ni wewe ndo unayesababisha hadi kaka yangu anaumia eti.
Sio nasababisha, yaani nitamtendea na nitazidi kumtendea.
Ndio maana kuna siku alikuja hapa analalamika sijui umempiga, kumbe ni wewe.
Mwambie ndo mimi.
Wewe ndo kaka yake Kase.
Mwambie nimekuja kwa shari na ningemkuta pasingetosha hapa.
Sasa subiria.
Nenda kwenu.
Nikafanya nini?
Toka hapa.
Vizuri.
Nenda.
Nitakachomfanyia.
Nenda.
Mnalingia na kaka nyumba yenu, nitakuja nikachome haka moto.
Nenda kwenu.
Oya, mmecheza vibaya. Mwambie kaka yako amejengwa vitani.
Nenda. Nenda huko.
Nitakachomfanyia atakuja jute.
Wewe vipi?
Subiria kuleta mzogo wake hapa.
Nenda.
Nisimkuta dada yangu.
Kuna ugeni ambao unakuja. Na ndio maana nikasema kwamba ngoja nimpigie dada yangu aje ili tuje tudiscuss ugeni huu. Kwa hiyo ndio hivyo dada.
Asante sana kaka yangu. Kila siku mimi nikisikia tu simu ikilia kalakata moja kwa moja, moja kamsikilize kaka yangu, kwa sababu tumebaki tu wawili, hakuna mwingine, ni wewe na mimi.
Ndio hivyo. Na ndio maana najivunia kuwa na wewe.
Kweli. Haya, kwani Jay yuko wapi?
Nilimpa huyu kase nani majukumu. Hivi umempigia nasemaje?
Kaniambia anakuja sasa hivi.
Anakuja sasa hivi? Kumbe ngoja tumsubiri kidogo aje.
Wewe brother bwana.
Karibu ndugu.
Oho.
Karibu.
Niaje kaka? Kama kaka. Vipi kaka?
Kama kawaida.
Habari siku nyingi.
Asante.
Unaendeleaje?
Afuri.
Ni shwari?
Karibu.
Asante. Shangazi. Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo shangazi.
Umetoka wapi wewe?
Uzurura huko.
Nimekuja hapa muda nimekusubiria.
Pia bro, maka ni hamna. Angalia bwana maisha. Maisha magumu kichizi kwa sababu ukiangalia mimi sasa hivi sina kazi nini. Jambo bana.
Na nyumbani unasemaje?
Nyumbani wako poa, sio kiasi hivyo hivyo.
Unajua leo weekend nimeona free hapa nyumbani.
Ndio.
Shemeji yako ameingia sokoni mara moja. Aje afanye vitu vitu tuone kama tutakula.
Kubali sasa. Sasa mimi sio mkaji sana.
Nimeona ni vyema niwakusanye kusudi kwamba tudiscuss kuna ugeni ambao unakuja. Kwa hiyo nimeona ni vyema dada yangu awepo na watoto wangu pia wawepo, kwa sababu huo ugeni ni mzito. Kwa hiyo inatakiwa tudiscuss namna gani huo ugeni tutauandaa, kwa maana ni ugeni mzito kabisa. Kwa hiyo ndio maana imekuwa hivyo.
Okay mzee, basi ngoja basi tuwasubiri waje tujue wamejia nini hapa.
Tumetimuliwa ile mbaya.
Ikawaje hiyo?
Akatufukuza sisi tukaondoka. Kibaya zaidi tena kesho yake. Nikaa nipo mimi na mdogo wake na yule jamaa, manake yule binti mwenyewe sasa.
Huyo shemeji.
Huyo binti mwenyewe shemeji yako mwana. Wewe shemeji yako bwana nilikuwa naye hiyo siku. Mbaya zaidi kaka yake sasa. Sasa akatukuta. Akaanza kuletea fujo. Mwana. Yeye hataki mahusiano na mimi na mdogo wake.
Anazingua.
Sasa najiuliza sasa kwamba nikiachana naye kwamba yeye ndo atamuka. Kisa wanataka binti, maana yule binti yao aolewe na yule tajiri.
Mambo ya zamani mwana.
Sasa maisha gani ya kufusiana?
Mambo ya zamani.
Mapenzi hayafusiwi mzee. Binti kanipenda nimempenda. Wapi acha tufanyeje? Tufanye mambo yanayotakiwa kufanya sisi kama sisi mwana. Hiyo haitoshi. Jamaa akatafuta mazingira kama hivyo kuelekeza hivyo. Sasa kama kuletea fujo.
Wewe.
Bwana, ile siku sema ile siku ilikuwa vibaya, ukichanganya na stress za siku ile, kwamba kwa ipo vibaya sana. Bro alinipiga.
We. Alikufanya nini?
Bro alinipiga. Kilicho nyuma zaidi, huyu jamaa kilichosababisha hadi nikaja hapa bro. Unajua bro?
Naam.
Haya maisha. Mimi nimeona kwamba ni brother zangu, tumejuana japo unajua mimi tumejuana tu ukubwani sawa, lakini wewe ni familia yangu.
Mimi nakujua sana.
Unajua wewe ni familia yangu kichizi.
Kama kama bwana harakati zinabana huku na huku hatuonani.
Ndio.
Mimi nakuelewa sana.
Sasa bro, mbaya zaidi. Huyu bwana Jay ambaye ni shemeji yangu, kuna mambo ameyaonyesha mimi sijapendezwa nao, kwa sababu naona kwamba haya mambo yatahatarisha maisha yako wewe na mimi pia, kwa sababu wewe ni familia yangu, ukiharibikiwa nimeharibikiwa, umeona?
Sijakuelewa hapa, unamaanisha nini kusema hivyo?
Bro, mimi ninachokimaanisha kiko open, japo huwezi elewa mpaka nikwambie. Bwana.
Hivi bado upo na shemeji?
Ndio niko shamba, ndio maana nimekuambia ameenda sokoni mara moja kununua vitu huko.
Ni yule yule ama ni mwingine?
Yule yule, nibadilishe tena. Unabadilishaje?
Sema Sema unajua nini brother?
Yule yule mzee. Naam.
Unajua niulize hivyo sio kwenye mbaya, lakini unajua haya maisha tunafanya kwa kusaidiana na kuomoana pia. Unajua mimi siwezi kuona kijana mwenzangu anaangamia kwa mambo ambayo hayatakiwi, kwa sababu unajua shemeji bwana kama ni yule yule, lakini
Yule yule.
Juzi nimekutana na rafiki yangu mmoja hivi. Unaona, yule rafiki yangu kuna mambo alinionyesha yule rafiki yangu.
Mambo gani tena?
Bwana shemeji yangu bwana. Kwanza kabla yote, hivi shemeji unaishi naye vipi? Ni kwa amani au ni aje? Sio kwa niaba lakini.
Dunia ya sasa jamani imeshabadilika kabisa. Karibu. Karibu. Karibuni sana jamani.
Asante asante.
Karibuni.
Asante asante.
Karibuni.
Ndio ndio.
Niambie bwana nani shemeji?
Shemeji.
Niambie. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante asante.
Karibuni bwana shemeji.
Shikamoo, shangazi.
Asante, karibuni.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Bwana shemeji.
Karibuni sana.
Kaa hapo.
Okay, sawa.
Kazi.
Karibu wageni wetu.
Asante asante.
Karibu sana.
Chukua hata hapo ndio hapo.
Haina shida.
Ngoja ukae hapo. Ngoja mimi nikalie hata ndoo.
Shemeji yako mnaishi naye ndio kama hivyo yani, na naishi naye ndio hivyo hivyo, naishi naye tu. Sasa shughuli zenyewe hizi kazi nini, mimi hapa kwa nakuja weekend. Naishi naye ni mke wangu fresh.
Basi
Sasa ndio kama hivyo harakati za maisha. Ya nyumbani mengi mzee. Wewe sijui una la kuniambia nini huko.
Blaza.
Kwa hiyo jamani, kikao naona wageni ambao tulikuwa tunawasubiria ndo hawa.
Asante, karibuni sana.
Karibuni sana.
Asante.
Asante asante.
Jisikieni huru kabisa.
Asante asante.
Hapa ndo mzee, ndio pa mzee Juma.
Asante, asante. Asante asante.
Karibuni sana.
Asante.
Sasa Kase, embu watafutie kinywaji waendelee kunywa tunapoendelea na maongezi, wageni wetu waendelee kuburudika, au sio dada?
Ni kweli.
Karibuni sana jamani.
Asante mzee.
Karibu wageni wetu.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Kwa hiyo kaka, ndo wageni wetu hawa.
Hao ndio wageni ambao tulikuwa tunawasubiria.
Hapo ile siku na kitu hakiko sawa hapa nyumbani. Bwana, nimeongea hivi kwa sababu wewe ni brother yangu. Matatizo yako wewe ni matatizo yangu mimi. Siwezi kufurahia pale ninapoharibikiwa hapo mimi naona. Na ndio maana nimeona kwamba bora kabla mambo hayajawa vibaya, kabla hajaharibika, bora nikwambie mapema. Sasa
Karibuni sana.
Asante asante.
Karibu wageni wetu.
Asante asante.
Karibu sana.
Asante.
Asante.
Tutumie bwana shemeji hivi.
Asante.
Kwa sababu unajua maneno yako mengi mtaani.
Wewe. Si mke wangu huyu jamani.
Ndio.
Huyu nani huyu?
Huyu hapa sasa ndo mpenzi wake. Bro, umeingiliwa. Na huyu hapa ndo kakake na nani? Na yule mwanamke wangu. Huyu hapa ndo aliyenipiga, na huyu hapa ndo anayevuruga penzi langu, na huyu hapa ndo anayevuruga penzi la maisha yako. Yaani maisha yako yanaharibiwa na huyu hapa.
Mimi naona tuendelee tu na kikao.
Ndio ndio.
Kwa sababu tayari wageni ambao tulikuwa tunawasubiria wamekuja. Mimi naona tuwakaribishe tu waseme kitu ambacho wamekileta. Ni nini ambacho wamekuja kusema. Kwa hiyo jamani, wageni wetu karibuni kwa maongezi.
Unasikia dogo? Na ndio maana hapa nyumbani nilikuwa nilichokisema nimekuficha tu yani. Mambo sio mzee. Yaani ndoa imebadilika ni hatari. Yaani imebadilika sana. Yaani ndoa imebadilika sana.
Kwamba tuje tupange namna ya pande zote mbili kama familia, namna ya jinsi tutakavyofanya hii shughuli ya harusi ya mdogo wangu.
Sawa kabisa, hiyo haina shida. Kwa kuwa mmekuja na uzuri tupo. Kwa hiyo tunaweza tukashirikiana namna gani, tunaweza tukafanya ili namna gani tufanye hiyo shughuli.
Sawa sawa mzee wangu. Ni jambo zuri.
Ndio.
Kama kumbe na nyewe wenyewe jambo tayari lipo katika taratibu ambazo Tutakaposhirikiana familia zote mbili, maana sisi mpaka sasa hivi tayari kule wazee wamedai kwamba mpango wote kwa leo tuje tukae tuzungumze, kama kuna namna ya kumaliziana watu tumaliziane, ili tujue jinsi gani ambavyo hii sherehe ya mdogo wangu jinsi ambavyo inaweza ikaenda.
Sawa sawa. Kwani akina Kaemba wenyewe walikuwa wanasema, walikuwa wanapendekeza mwezi gani na tarehe gani? Maana huenda huko wenyewe walishapanga kwamba ikiwezekana mwezi kadhaa na tarehe kadhaa, inawezekana, ili mtakapo tueleza na sisi tujue namna gani tunaweza kubalasiana hapo. Kwa hiyo ndio hivyo sasa, kina Kaemba wenyewe wamesemaje?
Huyo hapo ndo kaka wa yule mpenzi wangu. Familia, yani kijumla familia yake, baba na kaka mwenyewe ndo ambaye ndio huyo hapo. Kwa kweli hawataki mahusiano yangu mimi na binti yao. Kwa hiyo huyo hapo bro, kwa makini kaka.
Yaani unasikia? Yaani hiyo imeisha. Nitamtafuta huyo kijana. Huyu hapa. Yaani nitamtafuta.
Kwa makini sana kaka.
Wala usijali, huyu nitamtafuta.
Ila picha ndio nayo tu. Unaanza kukuta shemeji hapa ikawa mabaya. Unajua? Haya ni maisha tu blaza.
Yaani huyu kijana nitamtafuta.
Haya ni maisha tu.
Haiwezekani, yaani haiwezekani acheze na wewe, tena hapo hapo acheze na mke wangu. Huyo nitamtafuta, nitaishi naye.
Sasa kama anaona kama ni hivyo, sasa kwa nini mimi anibanie mdogo wake?
Si ndio kama hapo jamani.
Yeye mwanaume mwenzangu anatafuta anatafuta. Sasa inawezekana vipi anaweza kunibania? Bro, yaliyo nileta ndio hapo bro. Sema ugua pole bro, kwa sababu kwenye changamoto hizi.
Yaani unasikia? Nitacheza naye jamaa.
Ndio hivyo kaka.
Yaani nitacheza naye.
Wazee wetu wamepanga, naona mnamo mwezi wa 4 tarehe 17 hivi ndipo ndoa inaweza ikafanyika.
Naona hiyo tarehe ya ndoa iko vizuri, kwa sababu hiyo itakuwa vizuri. Karibu.
Ni nzuri.
Tarehe ya ndoa? Ndoa gani? Nani anaolewa? Au kuna mtu anaoa?
Mambo gani tena haya?
Huyu mtoto atacheza naye yani. Maana haiwezekani kabisa. Yaani haiwezekani yani. Na mke wangu anayepigana piga shwani kwa ajili yake ndio anafanya hiki. Wewe ngoja. Wewe ngoja nitakufanyia kazi.
Bali nyumba yetu kila siku dada na kujana na kutaka moshi. Shida nini? Ah, nimechoka isee.
Ondoka.
Ndio kuna na rafiki yangu huko, ya rafiki yangu fulani.
Si ile wao ndoa walileta posa kipindi kile, kwa hiyo wamemalizia kila kitu. Kwa hapa ni tarehe tu ya ndoa ndio inayozungumzwa. Kwa hiyo
Sasa yeye anashindwa kuelewa nini?
Subirieni niwaambie. Mimi nishawaambia kuhusu harusi, sijui kuhusu kijana gani huyo. Kama ndo hao vijana wamekuja kwa ajili ya nanilia mipango ya harusi ya James. Hiyo harusi mimi sikubali.
Sasa tufanye tutoke tu nje tujadili mambo fulani. Dada, hebu njoo.
Huyu anaongea ni nini huyu?
Kaka. Ani hapa nyumbani sio salama.
Sio salama kiaje?
Kaka yake hapa kaka, ani yule kaka tamuua. Mwambie aachane na dada yangu. Kwani wewe inakuhusu nini? Mbona wale wanapendana? Waache. Akasema ha, wanapendana. Aya, akakaa hapo ambia. Akamwambia nikaingia ndani. Akasema ondoka kwenu. Akakataa. Anazidi kusimama. Nilichomfanyia.
Mambo gani haya sasa kasa, mbona anafanya mambo ya kijinga?
Na kweli hili limekuwa tatizo sasa. Tumeona tayari mtafaruku ambao Kasa ameuleta.
Kwamba tayari yule OJ anatoka na mke wa mtu. Tunamjua nani Blaza Boni? Sasa ule mke wa Blaza Boni ndo anatoka na Jay ambaye ni shemeji yangu mimi. Alafu tena hapo hapo yeye anatoka na shemeji yangu tena anaanza kunibainia kwa mdogo wake. Ina maana yeye atamwoa mdogo wake.
Ya nini?
Sielewi, ni mpumbavu hana akili kwa sababu angekuwa ni mtu anayejielewa. Kwa nini aforce mapenzi ya dada yake? Kwa nini asiforce mapenzi yake yeye kama yeye? Kama anayeelewa nini maana mapenzi, angeforce na mapenzi yake. Inawezekana vipi aanze kufuatilia mdogo wake kwamba atamwoa yeye? Ni kitu ambacho hakimake sense, umeona? Huyu ni mpumbavu, hana akili kabisa. Ni shemeji yangu lakini hana akili. Inawezekana vipi sasa uanze kufuatilia penzi la mdogo wako? Yaani mdogo wako kabisa damu damu. Kwamba atamuoa yeye. Huyo anazingua. Alafu tena hili swala mimi limeniuma sana. Mimi ananizuia kwa mdogo wake lakini anatoka na wake za watu. Sasa maana yake nini?
Tiago, acha kubali tu, kwani shida iko wapi?
Huenda katakuelewa.
Hawezi kukubali kwa sababu mimi niko upande wa Kase.
Kona kazi kaka yako amekula unafanyaje?
Atajua kwa kutoa. Tena wote wawili mmekula.
Mimi sijala, mimi sijala.
Na unajua kabisa mwenzako nina bibi, sitaenda kufia huko jela.
Kama ni kufa kufaga,
Wewe shangazi utakupoteza kaka yako.
Nilishamwambia hivi, mwe mnafanya kazi. Alafu na wewe umefundisha je uvivu wa kufanya kazi.
Kazi ipi shangazi? Mimi mbona mimi nafanya shida, unapenda kusema eti mimi na
Eh?
Sasa tufanye hivi. Hebu tuwatoe kwanza wageni ndio tutabaki tunamalizia.
Tena umefanya la maana kumwagia maji. Tena umefanya kidogo, ungefanya zaidi ya hapo. Sema kwa siku ile sema ni time tu. Kitu kibaya nimemtengenezea japo najua kumfanyia kitu kibaya japo ni shemeji yangu. Atajuta maisha yake yote mnakwambia. Atajuta.
Poleni kwa kuwachelewesha.
Asante mzee.
Tulikuwa tuna discuss mambo fulani huko. Kwa hiyo nyewe ndio weni shaka. Mambo yote yatakaa vizuri.
Mambo yatakaa.
Mambo yatakaa tu vizuri.
Hakuna cha mambo kukaa vizuri, ukweli ndio huo. Hapa hamna ndoa. Hamna ndoa hapa. Nishawaambia huyo kijana James simpendi, simtaki, wala sitarajii kuwa naye na kuolewa naye sitaki.